Sasa namkaribisha Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa maneno kwetu. Karibu sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu.
Baba Vika kwa kunialika na kunipa nafasi hii, sio tu kwa maneno ya shukrani, lakini vile vile tunaendeleza matangazo, maombi na maagizo kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa tarehe iliyoandikwa siku hiyo hiyo ya tarehe 25 mwezi Machi 2020 kwa Mwadhama Kardinali, maaskofu wakuu na maaskofu wote, yahusu mchango maalum kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa seminari kuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki iliyoko kule Mwenda Kulima, Kahama. Salamu kutoka Baraza la Maaskofu. Taarifa ya Tume ya Seminari Kuu Katoliki Tanzania RBS mkwaju KKNS, manake inahusu seminari zetu za Kipalapala, Kibosho, Ntungamo na Segerea. Tume hiyo iliyokutana tarehe 24 mwezi Januari mwaka 2020 iliwasilisha hali ya seminari kuu zote sita za Kanisa Katoliki Tanzania kwa Kamati Kuu ya Maaskofu. Katika taarifa ya tume inayoonesha seminari zote zina waseminari wengi na hazina uwezo wa kupokea waseminari wapya hapo mwezi wa 10 2020. Kutokana na uhitaji mkubwa wa seminari kuu, mnamo tarehe 18 Machi 2020, wakiwa jimboni Moshi, maaskofu wameridhia kwa kauli moja kuanzisha seminari kuu mpya ya Nazareti katika jimbo Katoliki la Kahama. Seminari hii itaanza kupokea waseminari hapo mwezi wa 10 mwaka 2020. Inategemea kupokea waseminari kwa ngazi ya falsafa na teolojia kwa pamoja. Itaanza na waseminari 200. Ili kufanikisha uanzishwaji wa seminari kuu hii, ninapenda kukutaarifu kuwa maaskofu wameridhia sadaka, michango na matoleo yote yatakayokusanywa siku ya Dominika ya pili baada ya Pasaka kwa parokia zote Katoliki Tanzania yatakuwa kwa ajili ya ujenzi wa seminari kuu ya Nazareti. Paroko atawasilisha sadaka, michango na matoleo yote yatakayokusanywa siku hiyo kwa ofisi ya Baba Askofu Jimbo na zitumwe katika sekretariat ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kupitia akaunti maalum ifuatayo, na akaunti imetolewa, jina la akaunti ikiwa ni Registered Trustees Tanzania Episcopal Conference. Nadhani haya mhasibu atajua zaidi. Namba ya akaunti itakuwa ni 20102533785 na jina la benki Ni NMB Bank, alafu kuna namna ya kutuma kwa wepesi zaidi kadri ya maelekezo yalivyo. Nikizidi kukutakia heri na baraka katika utume wako katika Kristo, Askofu Mkuu Gervas JM Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Nakala imenakilishwa vile vile Katibu wa Baraza la Maaskofu ambaye ndiye mratibu mkuu wa shughuli hizi. Ndugu zangu Wakristo wapendwa, mapadre na wote tuliomo hapa, ni kweli kabisa kwamba kwa miaka mingi karibu yote tumeweza kuwa na seminari zetu kuu tangu enzi za misionari, na nyingi zikiwa zimejengwa kwa michango ya wamisionari hao. Wakristo wa Ulaya walitusaidia kujenga vitalu vya malezi ya watumishi wa kanisa, hususan wale ambao wanakuwa ni mapadre au wanalelewa ili siku moja waweze kuwekewa mikono na kuwa mapadre katika majimbo husika au hata katika mashirika husika. Sasa michango hiyo haiji tena, hata kama usingekuwa ugonjwa wa korona ambao umeathiri wengi, na tuwakumbuke katika sala zetu huko Ulaya na Marekani, hiyo michango isingeweza kuipata. Mungu bariki Askofu Ludovick Minde, sasa askofu wa Moshi na msimamizi wa kitume wa jimbo la Kahama, ametuwezesha mahali pa kuanzia, lakini kwa idadi hiyo iliyotajwa ya mikondo miwili, mmoja wa filosofia, mwingine wa teolojia, hatuwezi tukaendelea tukitumia miundombinu iliyopo. Ndiyo maana kwa kujihakikishia kwamba tunaweza kuanza, ni lazima sisi wenyewe tuchangie, tutoe sadaka hiyo ya Jumapili hiyo ya pili ya Pasaka, na hiyo sadaka iweze kutumika katika kutuanzishia seminari nyingine katika nchi yetu ambayo itakuwa ni seminari kuu ya sita. Hivi tunachukulia seminari ya Peramiho, seminari ya Kipalapala, seminari ya Segerea na seminari ya Ntungamo na Kibosho, na hii sasa seminari ya Nazareti itakuwa ni seminari kuu sita. Kila mmoja wetu na mapadre mkiwemo, maana mnajua faida ya seminari, mnapaswa kujua faida ya seminari zaidi kuliko mwingine yote. Tuchangie ili Baraza la Maaskofu liwezeshwe kutimiza azma hiyo ya kuwa na seminari nyingine, na tusirudishe vijana ambao wana nia ya kuwa mapadre siku moja kwa hoja kwamba hatuna mahali pa kuwapeleka. Hiyo itakuwa ni ukosefu wa uwajibikaji. Tumelelewa, tumekuwa hivi tulivyo, na hivi tusifunge kizazi pasipo sababu. Tuhakikishe kwamba tunapanua miundombinu ili vijana ambao Mwenyezi Mungu Kristo Yesu amewagusa waweze kupata malezi Na wao wafikie mahali hapa tulipo, kwa sababu kwa hakika ndio wasaidizi wetu sisi ambao tayari tuko katika huduma ya Bwana. Nipende vile vile kuwashukuru na kuwapongeza mapadre na Wakristo wote kwa utume na michango mbalimbali ambayo inaweza kuonekana kwamba huenda ni mingi, lakini tunaona faida yake. Wakristo wa kanisa kuu hapa pamoja na wengine wamejitahidi kutengeneza mazingira haya tunayaona. Kwa hivi tunaweza kuboresha hata maeneo mengine yetu, kila huyo mahali alipo, kwa kushirikisha Wakristo wetu katika yale ambayo tunaona kwamba ni ya msingi kabisa na ya lazima katika kuishuhudia imani yetu kwa michango hiyo ambayo kanisa inaihitaji. Na moja ni hili la kuwa na seminari nyingine katika nchi yetu ya Tanzania, ili kama Papa Paulo wa Sita ambaye ni mtakatifu sasa alivyotuagiza alipokuja Kampala mwezi Julai mwaka 1969, kwamba tutambue, tujue kwamba sisi wenyewe tunaweza kuwa misionari kwa wenzetu. Basi umisionari huo si tu kwenda kuhubiri, lakini vile vile kwa kuwawezesha wahubiri na walezi waweze kutimiza kazi hiyo ya Bwana kwa kutengeneza watenda, kuongeza idadi ya watendakazi katika shamba la Bwana. Natakieni maandalizi mema katika kipindi hiki cha Juma Kuu, ili wote tufurahi kufufuka na Bwana tukiimba na kumshukuru kwa maongozi yake na tukimwazimisha kwa utukufu ambao alipenda kutushirikisha, na hasa tukiadhimisha hizo sherehe tukiwa tumejiandaa na kutakaswa na yeye mwenyewe kwa njia ya sakramenti ya maungamo ambayo tumeitolea ufafanuzi na maelekezo katika kipindi hiki cha kujihami na gonjwa hili la virusi vya korona. Asanteni sana.